To raise one very pertinent issue. Like I said, I know a bit cooperatives.
Katika juhudi za kuimarisha uchumi nchini na kuboresha jinsi ya kuwekeza kwa wanachama wa mashirika mbalimbali ya kijamii, Mkurugenzi Mkuu Lwanga Mbeche wa shirika la kijamii la Kimisitu ameshinikiza kwamba mikakati kabambe tayari imewekwa ili kupata fedha zinazodaiwa kupotea.
In our ambitious strategic plan 2024-2028, we are focusing on 5 major areas. We want our members to be happy, so we are focusing on our member happiness. In terms of operations, we want to have operational efficiency. We won the CIO Awards last year, 2024. We got the gold mark. We also did that in 2023. So in terms of operational efficiency, that's the focus that we are in to make sure that our members are happy. In terms of robust controls, we've talked about KUSCO. We know what we are actually also putting in terms of ICT, because Kimisitu is a digital circle. So what are we actually pushing in terms of cybersecurity, the controls that we actually have there.
Kulingana na data inayoonyesha kuwa zaidi ya kima cha takriban shilingi bilioni 12 huenda zilipotea, huku baadhi ya mashirika yaliyoathirika yakiwemo shirika la kijamii la Kimisitu ambalo limepoteza shilingi milioni 353. Shirika la kijamii la chama cha mawakili nchini likapoteza shilingi milioni 19, nalo shirika la kijamii la Mhasibu likapoteza shilingi milioni 408 miongoni mwa mengineyo.
So for those members who have been affected by the US job stop order, we have called them to the table to come and find means and ways in which they do not default, but they are given some element of relief so that they pay their obligations without default and also without distress.
Aidha, wanachama wametilia doa shirika la KUSCO na kuitaka serikali kuweka mikakati ya kutathmini jinsi shughuli za mashirika ya kijamii zinavyoendeshwa.
Issues only started emerging when they were not able to meet their obligations, and that really is a pointer to the regulation. It will be very important for the government to improve its legislation, work on the legislation in which they improve the supervisory wing to these entities, and issues are picked before time.
Akizungumza katika sherehe ya kuadhimisha miaka 40, katibu mkuu wa idara ya mashirika ya kijamii Patrick Kilemi amedokeza kuwa serikali imeweka mikakati thabiti ili kuyadhibiti mashirika mbalimbali ya kijamii nchini na kutathmini taswira kamili ya KUSCO.
Amending the first, the minister has ordered KUSCO goes under regulation, and he has ordered that all SACCOs, any SACCO that takes deposits, be under SASRA regulation, because the lower the what they set is SACCOs which are 100 million and above. Now we are saying any SACCO that is taking deposits, we want it to be under the purview of SASRA, and we are proposing the necessary amendment in the SASRA Act to ensure that the regulation, everybody who is taking deposit is under regulation.
Hatua ambayo labda huenda ikaamsha imani tena za wanaowekeza katika mashirika ya kijamii nchini.
But importantly, to address the issue of good governance, we have the Cooperative Bill 2024, which was passed again by the National Assembly. It was now presented to the Senate. The first reading was done, I think, 2 weeks ago. We are looking at addressing the question of good governance in the cooperative movement as a whole.
Gideon Jerry, K24.